Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, pia kwenye kombe la FA wakiweza kuchukua mara mbili mfululizo, na kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika uliweza kushuhudia msimu huu mambo hayakwenda vizuri, ukaweza kushuhudia wakiweza kutolewa kwenye hatua ya awali kabisa na kuweza kutupwa kwenye kombe la shirikisho ambako kwenyewe mambo yamekuwa ni mazuri kweli kweli chini ya kocha mkuu hapa nazungumzia Pablo Franco. Umeweza kushuhudia Wekundu wa Msimbazi wakiweza kutoa dozi ya bao 3-0 kutoka kwa Bernard Morrison pamoja na MK14, yakaweza kuwafanya Ladies Arrow wakiweza kuondoka kuelekea Zambia wakiwa wameinamisha vichwa chini. Sasa unafahamu Wekundu wa Msimbazi wanarejea tena kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara wakienda kutafuta alama tatu ili kuweza kumsogelea mpinzani wake ambaye sasa hivi ana alama 19 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa nazungumzia klabu ya Young African ambaye kwa siku ya jana aliweza kucheza dhidi ya Mbeya Kwanza, ukiweza kushuhudia akiweza kupata ushindi na yeye pia anakuweza kuongeza pointi. Sasa leo hii mnyama Simba yupo uwanjani dhidi ya, hapa nazungumzia wachimba dhahabu kutoka kule Geita. Hapa nazungumzia Geita Gold, watakuwa pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium wakiweza kutafuta kila mmoja nafasi ya kuweza kusimama kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa mimi nimekusogezea kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinachoanza leo hii dhidi ya Geita Gold chini ya kocha mkuu hapa nazungumzia Pablo Franco ambaye ameamua kuweza kukitangaza mapema kabisa uweze kujua. Sasa kwa kuanza kabisa, mtu wa kwanza golini asimama Aishi Salum Manula, nafahamu bora wake, moja kati ya magolikipa ambao wanaendelea kuweza kufanya save nyingi za maana na pamoja kuweza kuweka rekodi ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na nje ya Ligi Kuu. Ukiweza kushuhudia hata kwenye michezo ya kimataifa amekuwa akiweza kutokea kama jina lake la magolikipa bora kabisa ndani ya Tanzania. Sasa huku beki namba 2 anasimama Israeli Mwenda, unafahamu bora wake, anachukua nafasi ya Shomari Kapombe ambaye Shomari Kapombe inaonekana kama vile hayuko fiti na timu inaendelea kuweza kumpatia matibabu. Kwa hiyo Israeli Mwenda anatokea kwenye mchezo huu. Huku beki namba 3 yupo Hussein Shabalala Zimbwe Junior, unafahamu bora wake, kila mchezo amekuwa akiendelea kuwa bora kweli kweli kwa sababu ya ubora wake ambao amekuwa nao na mwalimu Pablo ameendelea kuweza kumtumia. Mtu mwingine hapo anazungumzia beki namba 4 anasimama leo Enock Banga akiweza kuanza kabisa kuchukua nafasi ya Ivory Coast. Hapa anazungumzia Pascal CG Wawa ambaye sasa hivi kidogo anapishana na Banga. Unaona akiingia akianza huyu anarudi huyu nje. Huku beki namba 5 yupo Joash Onyango, anafahamu ubora wake wa kumtoa kwenye nafasi yake imekuwa ngumu, labda tusubiri dirisha dogo. Huku namba 6 yupo Jonathan Mkude akiweza kuchukua namba ya Tadeo Lwanga ambaye sasa hivi anaugulia maumivu ya goti lake. Huku namba 7 yupo Hassan Dilunga HD akiweza kusimama vyema, umeweza kushuhudia Pia ubora wake kwenye mchezo dhidi ya Red Arrows alikuwa akiweza kutamba kweli kweli. Huku namba 8 yupo Sadio Kanouté, unafahamu mmoja kati ya wapiga pasi muhimu kabisa ndani ya kikosi cha Wekundu Msimbazi. Huku namba 9 yupo MK14 Meddie Kagere akiweza kuchukua nafasi ya John Raphael Bocco ambaye sasa hivi kidogo naye ameanza kutokea benchi. Huku namba 10 yupo Rally Bwalya, unafahamu ubora wake, na namba 11 yupo BM3, hapa nazungumzia Bernard Morrison, mzee wa kuwasumbua kweli kweli mabeki. Kwa hiyo leo hii ndio kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinachoanza dhidi ya Geita Gold. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.